Tunahitaji bodi hii iliyopewa dhamana ya shughuli za utafiti ifanye mnyororo mzima, kuanzia kwenye uzalishaji, kuanzia kwenye ndama anazaliwa mpaka ndama anapouzwa. Kila mgeni mwenye fedha zake anaenda kwenye taasisi ya utafiti, anawapa kazi ya kufanya. Kwa hiyo taasisi zilizo nyingi za utafiti hapa nchini hazina hata hiyo ajenda ya kitaifa. Walishatoka hata kwenye ajenda ya kitaifa, wanafanya ajenda za watu. Saa nyingine hata wizara zenyewe zinazotakiwa kuwapa ajenda za utafiti kwa kila mwaka hazifanyi hivyo. Kwa hiyo zimekuwa ni taasisi ambazo kila mtu anaweza akazipatia ajenda zikaingia huko. Mtu anataka tu leo afahamu kwamba hawa kondoo wenye vichwa vyeusi wanapatikana patikanaje, basi anaendesha utafiti wake miaka mitatu, mnatafiti kondoo mwenye vichwa vyeusi, karakta zake, anatembeaje, anazaaje. Na huyo mtu yawezekana jambo hilo hata haliko kwenye ajenda ya kitaifa. Sasa matokeo yake ajenda za kitaifa hazina mtafiti, hazina hata majawabu ya utafiti. Mwenyekiti hapa amezungumza, amesema mnafanya utafiti wa mambo gani sasa? Wa magonjwa ya mifugo, ya soko la mifugo, la uzalishaji wa mifugo, la kosafu za mifugo yetu. Mnafanya utafiti wa jambo gani? Na kila wakati lazima mjiulize, taasisi yenu lazima mjiulize, mmetoa majawabu mangapi ya Watanzania? Mwenyekiti hapa, makamu mwenyekiti hapa amezungumzia swala la migogoro, migogoro ya wakulima na wafugaji. Nani mwenye jukumu la kufanya utafiti huo? Kwanza watu hawaelewi hata kwa nini Tanzania ina mifugo, na saa nyingine hata wanaona mzigo kabisa taifa hili kupata mifugo. Mpaka huwa nafika mahala wakati mwingine natamani niamke siku moja nitangaze kwamba kuna magonjwa ya nyama ya mifugo, kwa hiyo Tanzania hatutaweza kuchinja ng'ombe yoyote kwa muda hata wa miezi miwili. Alafu baada ya hapo nikiwauliza watu maana ya mifugo ni nini, nadhani watanielewa. Mara nyingi ukiwa ulicho nacho huwezi kujua thamani yake. Ukitaka kujua maana ya pumzi, thamani yake, kamuulize mtu ambaye ana ugonjwa wa pumu. Ndio anajua thamani ya pumzi, kwamba ukiikosa hata dakika moja tu. Akikuuliza mtu sasa hivi, akikuuliza bana, tunataka tukuuzie pumzi bana, hata akiuza sufuri hutanunua. Lakini siku ambayo pumzi imekata huwezi kuvuta hewa, hata ukiwaambia, ukiulizwa utasema chukueni kila kitu nilicho nacho, nimnipe tu nipumue. Siku ikikutoka hata dakika moja tu. Na hili la mifugo hili, kila mtu katika taifa hili, mpaka watu ambao ni weledi wakubwa, mpaka level ya maprofesa, wanaona mifugo ni liability katika taifa. Tutawasimamia kikamilifu kuhakikisha kwamba kila mjumbe wa bodi anatekeleza majukumu yake, na tutakuwa tunapata taarifa zao kwa jinsi wanavyofanya kazi, na utaratibu ule uliowekwa kisheria kwamba mwenyekiti wa bodi au mjumbe wa bodi atakoma kuwa mjumbe endapo hatahudhuria vikao, alafu atakoma kama kuwa mjumbe endapo atafariki, atakoma kuwa mjumbe endapo atajiuzuru. Lakini ile la kufukuzwa halipo. Tutawafukuza wajumbe ambao hawataweza kutekeleza majukumu yao sawa sawa.